بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، عش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب، ودم على تواضع لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من دنيا الورى بالحسب.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi nabina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Moja katika sifa alotuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika sifa nyingi, mmoja wao ni kutuwekea wanawake ndani ya peponi. Kutakuwa na wanawake kama starehe ya watu wa peponi, ambao starehe kama hiyo itakuwa ni starehe kubwa sana kupatiwa wanawake kama hao. Wanawake kama hao wameitwa kwa jina la hurul ain, yani ni wanawake wenye macho meupe, mboni yao ni nyeusi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'anul Karim amewasifu sana wanawake kama hawa kwa sifa tofauti tofauti, na ukisoma katika Al-Qur'anul Karim utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu sarahatan, amewasifu waziwazi, kama alivyosema wakawaiba atraba, vifua vao vitakuwa ni vya kusimama, manake watakuwa na vifua vya kusimama. Na hii ndo katika urembo wa mwanamke, moja katika urembo wa mwanamke. Kwa hiyo amewasifu kwa sifa za uzuri tofauti na wanawake wa duniani, watakuwa ni zaidi ya hawa wanawake tunaowaona. Kwa hiyo peponi, moja katika starehe tutapatiwa hurul ain. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia yule atakayekosa, atakayepata wachache basi ni 72. Huyo ndo amepata wanawake kidogo sana. Tena kuna watu watakaopata 100, 200, 300. Na ajabu ya hawa hurul ain ni kwamba kila unapowaingilia hurudi wakawa ni mabikra, wakarudi kuwa ni wasichana. Ukimwingilia ukirudi ushamkuta ni msichana. Kwa hiyo waweza kuingilia, na waambia waweza kuingilia hurul ain watano 10 kwa siku moja, na hili haliwezi kupatikana duniani. Hurul ain ni katika starehe moja ya peponi. Kwa hiyo atakayekosa ni 72, na kila mtu ana hurul ain wake amewekewa wamsubirie. Hurun maksuratun fil khiyam, wanawake hawa wamefungwa katika mahema. Mahema kama haya ni wasubiri tu mtu fulani aje peponi, twamsubiri yeye. Kila mtu amewekewa wale wanawake. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia, fihinna qasurati tarfi lam yatmithunna insun kablahu wala jan. Kuna wanawake umewekewa, Mwenyezi Mungu ametuwekea hurul ain, wanawake kama hawa hakuna mtu alowaona, lam yatmithunna, hakuna mtu alowagusa, hakuna mtu yani hakuna mtu amekwenda kumgusa wala kumwangalia. Hurul ain wamefungiwa. Insun kablahu wala jan, hakuna kiumbe, hakuna jini ambaye ashawahi kumuona hurul ain, ashawahi kumgusa ama kufanya lolote, maana wamefungwa katika hema, wakusubiri wewe peke yako. Hii ni katika moja katika neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atusifia hurul ain, asema lau mmoja katika hurul ain akashushwa hapa duniani, basi kungewaka taa Ama kungetoka nuru ikafinika ulimwengu mzima, ardhi nzima. Lau mmoja tu akateremshwa, basi ile nuru itasambaa katika ardhi, ile nuru itaenea katika ardhi nzima. Kwa hiyo na pia katika kusambaa katika ardhi kutatoka harufu nzuri katika ile ardhi. Ile nuru ikisha kuenea, maanake wanakuwa wanukia. Kwa hiyo mmoja tu huyo. Haya, wewe ukipata 72. Na moja katika starehe ya dunia ni kupata mwanamke mzuri. Na tukisema mwanamke mzuri hatumaanishi uzuri wa sura tu, bali upate mwanamke mzuri wa umbo na kwa tabia. Yote haya ni muhimu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, tunkahul mar'a bi arba lijamaliha walidiniha walihasabiha wa lijamaliha walidiniha walihasabiha wa walijamaliha. Mambo manne ni uzuri wake, dini yake, nasaba yake na mali yake. Wa alayka bidhati din. Na Mwenyezi na Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia basi tafuta mwenye dini, kwa sababu ukikosa mwenye dini taribati yadaka, utakwenda kufilisika ule mkono wako. Kwa hiyo mwanamke huolewa kwa uzuri, kwa dini, kwa nasaba yake, kwa mali yake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akatushiria tutafute mwenye dini, ndio tutafaulu. Na wewe tafuta mwanamke mzuri, tafuta mwanamke ambaye amesuluhia. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, watu ama wanaume wameumbwa, wamefanywa uzuri, yani wamewekewa matamanio katika kupenda wanawake. Yani katika starehe ya dunia utaona mtu apenda tu mwanamke. Hii ni katika nature ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupambia sisi. Sasa wewe usiwe mashughuli sana kutafuta wanawake wa dunia, kwa sababu umewekewa wanawake wa peponi. Na wala usiseme hivi ukasema mimi sitooa, nitasubiri hurulain. Mimi sitooa, nitasubiri hurulain. Waambiwa hupati wanawake wa peponi kwanza mpaka upate mwanamke wa hapa duniani, kwa sababu usipooa utafanya zina, na ukifanya zina utakwenda peponi. Kwa hiyo ni upate hapa kwanza ndio utakwenda kupata wa siku ya Kiyama. Kwa hiyo moja katika starehe ya peponi ni hawa wanawake, wanawake wazuri, wamepambwa kila aina ya sifa, si macho, si umbo, si kuna na wewe utapewa kwa kiasi kile unachokipenda. Kila mtu ana choice yake. Angalia wanawake wa duniani, kuna mwanamke wewe wampenda, na kuna mtu akimwona ule unayempenda ataona kama wamdharau kumpatia yeye. Yaani kila mtu amepewa ile kadiri ya kuona ule uzuri. Kuna mtu apenda mweusi, kuna mtu apenda mweupe, kuna mtu apenda, lakini hurlain kila mtu, hakuna mtu atasema huyu simpendi mimi nibadilisheni. La, wanawake hawa wameumbwa kwa umbo lao tofauti. Kwa hiyo swali litakuja hapa, hawa wanawake wetu wa dunia, hawa wanawake wetu tunaoishi nao katika dunia watakuwa wapi? Maana tumeambiwa atakayekosa ni 72. Haya, sasa hawa wanawake wetu wa duniani tutawapeleka wapi? Waambiwa lao mwanamke akamtii mume wake akafa, na ikiwa yuko radhi na mume wake, basi atakwenda peponi akiwa ni mzuri zaidi ya hao hurlain, atapewa umbo zaidi ya uzuri wa hao hurlain. Kwa hiyo wanawake wetu wa duniani wafanye bidii katika kutii waume zao, katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio watapata pepo na ndio watakwenda kuwashinda wale mahurulaini wa peponi. Lau si hivyo, basi hapo tuamwatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakavyokufanya. Lakini atakayeingia peponi katika mwanamke atashinda wale hurulaini ikiwa atakufa katika toa ya mume wake na katika toa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wanawake ni starehe hapa hapa duniani.
Wanawake ni starehe, lakini starehe ya wanawake hapa duniani, mwanamke ukiishi naye ikifika miaka 40 hapa huwa ashakuwa kizere. Mwanamke akishakufikisha miaka 40 huwa hafai tena. Si kwamba hafai tena umwate, la, uzuri wake kama ulimuoa kwa sababu ya uzuri, basi uzuri utaondoka. Kama ulimuoa kwa sababu ya dini yake, basi dini itabaki pale pale. Kwa hiyo unapotegua, tegua mwanamke mwenye dini yake, kwa sababu dini haiondoki. Uzuri utakwisha, utakuwa ni kinyanya, hatakuwa hazai tena. Kama ulimuoa kwa sababu ya kuzaa peke yake, utakuwa hazai tena. Akishakufika miaka 40 mwanamke utaona ashakuwa mzee. Lakini hurlain hawazeeki, watakuwa ni wazuri milele. Mwenyezi Mungu atubarikie, atujalie ni katika watakaopata hurlain wengi. Mwenyezi Mungu atuingize katika pepo yake. Mwenyezi Mungu atusuluhishe wanawake wetu wa peponi, ili twende tukapambane nao katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la kheri, atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wallahu wa rasuluhu a'lam.